Wakidhani ya kuwa tunahubiri amani kwa maslahi ya kikundi fulani, watu fulani. Na kuulizeni, haya mafundisho hamyajui kwamba ndio mafundisho ya Qur'an kuiombea nchi amani na kila la kheri? Mnatakaje sasa? Na sasa hivi kuna staili, ukionekana unapaza sauti yako kusema amani, tuiombee nchi amani, uchaguzi uvuke salama, nchi hii Mungu aendelee kuilinda. Maneno mazuri hayana vumbi hata kidogo. Wanatokea vidudu, mtu anakwambia njaa yule, njaa yule. Sasa mimi nauliza, wanaotutuhumu sisi tuna njaa tunapotekeleza wajibu wetu juu ya nchi yetu na kusoma aya za Qur'an kuhusu nchi yetu na hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuhusu nchi yetu, wapi tunapokosea? Hivi anayetuita njaa aletwe hapa leo, asimamishwe na sisi tuangaliwe, nani ataonekana ana njaa? Kidogo tu utaambiwa umepewa bahasha. Mimi ninauliza swali, waandishi wa habari nisaidieni swali hili mulisambaze dunia nzima, nikiwa kwa Sheikh Abbas msikiti wa Mtoro. Na wale ambao wanaitakia nchi kila la shari, wanaoitakia nchi kila ubaya, nchi iharibike, ipasuke, kinuke, na wao wanapewa bahasha na nani? Ikiwa sisi tunaotetea nchi tunaonekana tumepewa bahasha, na nyinyi mnaokandamiza nchi mmepewa bahasha na nani? Namaliza, ni wahuni wachache tu wanaotusumbua katika nchi yetu.